Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Leo hii mwanafunzi wangu bwana, napenda kukutaharifu kwamba nimetoa vitabu vipya viwili ambavyo vitabu hivi ni vitabu vizuri sana na ni vitabu ambavyo havina mambo mengi. Ni vitabu ndani ya kitabu ambavyo vitabu hivi ni silaha tosha kabisa. Kwa wewe mwanafunzi unayetafuta silaha, basi njoo uchukue hivi vitabu. Nimetoa kitabu kinachoitwa Ulimwengu wa Matarasimu namba 2. Hichi kitabu bwana ni kitabu hatari sana sana sana. Kama tunavyokiona kwenye yaliyomo, anakuambia mwandishi kwamba yaliyomo utangulizi, anakuambia kwamba mlango wa mapenzi namba 1, kufungua vifungo kwa kutumia Ayat Kursi, milango ya mapenzi 7, njia ya kukubalika katika kazi zako, talasimu la kutongozea mwanamke au mwanaume wa aina yeyote ule, kumpatia ama kumtupia mtu uchawi kwenye mwili wake, kumwangamiza adui yako, jinsi ya kufunga mwizi mkojo, kinga ya mapenzi, namna ya kufarakanisha, kupata upendo kwa watu, ukitaka akupende sana mtu mithili ya kichaa, kumharibia adui yako maisha yake, kufunga ndimi za watu, tarathimu ya kukiziwa shida zako zote, talasimu ya kumuua jini mchafu katika mwili, hifadhi na kinga kubwa, tarasimu ya kutibu maradhi, tarasimu ya kukata gogo, hii ni hatari, tarasimu ya uchawi zohari, yani uchawi wa zohari. Hapa tunakuja kukuta hitimisho. Kitabu hiki kinaitwa Ulimwengu wa Talasimu namba 2. Hayo ndio yaliyomo kama unavyoyaona ndani ya kitabu hiki bwana, ni mambo safi kabisa. Lakini tuangalie kwamba, lakini pia nina zawadi na nina silaha kubwa ambayo inaitwa Mwakuyonga. Kitabu hiki cha Ulimwengu wa Matarasimu utakipata kwa shilingi 30,000 za Kitanzania. Lakini pia nina kitabu kinachoitwa Mwakuyonga. Kitabu hiki kisiuzwe chini ya umri wa miaka 18 na haki zote zimehifadhiwa. Huruhusiwi kunakili wala kutoa kopi bila ya ruhusa ya mwandishi. Kitabu hiki bwana cha Mwakuyonga ni kitabu hatari sana. Katika vitabu vyangu basi hiki ni miongoni mwa vitabu ambavyo ni vizuri na vitabu mujarabu. Tunaangalia yaliyomo ndani ya kitabu hiki cha Mwakuyonga. Ni kitabu ambacho cha hatari. Hebu sikiliza. Namba 1 utakutana na utangulizi wa mwandishi. Namba 2 usia wa mwandishi. Namba 3 kuvuruga kinga ya adui, kumchapa adui yako au mwizi, kuua nguvu za mwizi wa kichawi, kuharibu mali za adui yako, kulipiza kisasi yani Mwakuyonga, kumwadhibu mwizi wako aliyekuibia, kumtesa mwizi au adui yako, jinsi ya kufarakanisha ngome, kumchapa mwizi kichaa cha kudumu, kumzuru adui anayekusumbua sana, kuwaona majini na kuwatuma kazi, kumtia mtu maradhi unayoyataka, faraka ya kutenganisha kitu haramu, kurudisha kitu kilichoibiwa, jinsi ya kuweka tego za aina tatu, opoo la kutegua au la kutengua vitu vyote hivyo, opoo la kutengua uchawi uliomfanyia mtu, tego la uzinifu, kumfunga mwanamke eiza mwanamme, jinsi ya kufanya mwizi anasi akija kuiba. Hitimisho. Bwana mwanafunzi wangu, hichi ndio kitabu ambacho kinachoitwa Mwakuyonga. Ni silaha ya Mwakuyonga. Ni kitabu ambacho hakina mjadala wala kubahatisha. Ni kitabu kizuri na ni kitabu ambacho kilichokwenda shule. Kwa hiyo sasa tuangalie mojawapo ndani ya kitabu hiki tujifunze zaidi na wewe upate faida. Tunaangalia jinsi ya kufarakanisha ngome. Jinsi ya kufarakanisha ngome. Unataka kutenganisha baina ya kikundi pinzani, basi njia hii ndiyo sahihi kwake, hata kama ni watu wa mahakamani. Mwanafunzi wangu, katika vitabu vikali, basi hichi ni kitabu kilichokusanya kila kitu, kwani katika silaha kimejitosheleza. Andika tarasimu hii siku ya Jumamosi saa ya zohari, na ambatanisha na majina ya wabaya wako.
Huku ukiwa unaisomea surati Al-Kafirun, utaisomea aya ya 5, wala antum abiduna ma a'budu, mpaka utakapomaliza kuchora tarasimu hii. Na baada ya kumaliza basi ifushe kwa miatisaila na ubani mashtaka, huku ukiwa unaisomea surati Al-Fil, yani Fil aramtara kaifa, hiyo surati komea panaposema kasifin. Na baada ya hapo nenda ukaizike katika moto. Kadri moto utakavyowaka, basi huko katika nyumba zao kutakuwa hakuna amani mpaka ifukuliwe talasimu hii kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo ndani ya kitabu hichi ni kuna mabaraha mazito, kuna mabaraha ambayo yaliyokwenda shule. Lakini usisahau kwamba nina vitabu vingi na nina kitabu changu kikubwa kinachoitwa Magic Book Volume 1, nina kitabu kinachoitwa Humu Huru Murujurutu, nina kitabu kinachoitwa Majini na Kazi Zao, nina kitabu kinachoitwa Tiba za Asili, nina kitabu kinachoitwa Mimea Ndio Ufunguo Wetu, nina kitabu kinachoitwa Nguvu za Giza, nina kitabu kinachoitwa Utajiri wa Mateso, nina kitabu kinachoitwa Nafsi ya Babu, nina kitabu kinachoitwa Ushanga wa Bibi, nina kitabu kinachoitwa Furaha za Allah, nina kitabu kinachoitwa Ulimwengu wa Tarasimu. Kitabu hichi ni hatari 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 sana mwanafunzi wangu. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Napenda kukutaarifu mwanafunzi wangu na napenda kukushukuru sana. Vitabu vyangu ama kitabu hiki cha Mwakuyonga utakipata kwa shilingi 40,000 za Kitanzania. Ni kitabu kikubwa na ni kitabu kizuri kabisa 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 kabisa. Fika Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tupo karibu na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, hapa njia panda ya Kitunda. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Kwa msaada zaidi piga namba za simu 0765 45 89 10. Hizi ni namba za Babu Bidabida. Namba za sekretari wangu, kijana wangu wa nguvu kabisa, ni namba 0718 94 66 68. Hizi ni namba za sekretari wangu, mtoa huduma wangu. Kitabu hiki kinapatikana kwa njia ya PDF, yani kwa njia ya WhatsApp, Facebook, Instagram, na pia kitabu hiki kinapatikana kwa njia ya Google ukikihitaji, ndio njia ya PDF. Lakini pia ukihitaji hard copy unatumiwa popote ulipo vitabu hivi na vitabu vingine vyote. Lakini kwa zawadi hii tumeumaliza mwezi mtukufu salama, ndio nimekuletea vitabu viwili ambavyo ni babu kubwa. Kitabu cha kwanza ni Ulimwengu wa Tarasimu, kitabu cha pili ni Mwakuyonga. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Ambatana na mimi, ungana na mimi Babu Bidabida Online TV. Bye bye, asanteni sana. Wabillahi tawfiq wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.